Ikhwata al-iman, ndugu zangu katika iman, walfudulu yakunu fil kalami wa fi nadhari, mambo ambayo hayamuhusu mwanadamu yanapatikana sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni upande wa maongezi au kuzungumza. Sehemu ya pili ni upande wa kuangalia au kutazama. Fafudhulu lkalami an yatakallama bima la yufiduhu, maneno ambayo yasiyomuhusu ni pale mwanadamu anapokwenda kuzungumza maneno ambayo hayana faida kwake yeye, au yastamia ilaihi, au kuyasikiliza maneno au mazungumzo ambayo hayana faida kwake yeye. Wa hadha manhiyu anhu, na hili jambo limekatazwa fi shariati, katika upande wa sheria, maana yake kupitia kitabu cha Allah jalla fi ula na kupitia sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Lianna alata lisani, kwa sababu kifaa cha ulimi, kwa sababu ya kiungo cha ulimi, yajibu an tustathmara fi ta'ati llahi wa dhikrihi, inamlazimu kila mwanadamu autumie ulimi wake katika masala ya ibada na mambo ya kumkumbuka na kumtaja Allah jalla fi ula. Mimi na wewe, ulimi ambao tumepewa na Allah ni neema. Fahamu ya kwamba ulimi huu kuna wenzako ambao wapo nao wamepewa na Allah jalla fi ula, lakini Allah ulimi huo huo ambao wewe unazungumzia, Allah yule mwenzako aliyempa amemnyima kauli, hawezi kuongea. Sasa ulimi huu ni neema, tumia ulimi wako katika ibada, tumia ulimi wako katika kumtaja na kumkumbuka Allah jalla fi ula. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume rehma na amani zimshukie yeye, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye atakuwa anamuamini Mwenyezi Mungu na anaamini kwamba kuna siku ya mwisho, siku ya malipo ya hisabu, falyakul khairan au liyasmut, ayaseme maneno ambayo ni ya kheri. Kama hana maneno ya kheri, anatakiwa anyamaze Muislamu huyo. Kwa nini anyamaze? Ili aweze kusalimika, asije akayaongea maneno ambayo hayana faida kwake yeye, sio katika dunia wala akhera. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 6475, Muslim kaipokea kwa nambari 47. Sheikh Albani ameisahihisha fi Sahihi al-Adab al-Mufrad, utaipata kwa nambari 75.